Toka toka. Mara tatu dogo. Mnarudia rudia tena, mnakuja mbele wengine. Fata fata. Fata fata. Kuna mama Manzoki na huko.
Naitwa Alan Nelson Mchopa. Napenda sana mpira. Natamani kuja kuwa mchezaji mkubwa kama Messi, Ronaldo na Mbappe. Nataka nilisi kama babu yangu Mchopa.
Sawa. Sawa, kakae pale Alan. Jamani, huyu ni mjukuu wa marehemu Mchopa. Ni kocha katika miongoni mwa makocha wakubwa katika mkoa wa Mwanza.
Asante The Desk and Chair Foundation.
Msubiri kwanza. Twende changamka. Naam, hao ni miongoni mwa madada ambao walikuwa wanafanya mazoezi hapa na wamenufaika vile vile na msaada wa The Islamic Foundation. Kwa hiyo tunaomba kwamba mwenye kuweza kuwasaidia viatu, kaptula za kufanyia mazoezi na nini, basi tunaomba yani kila ambaye atakayeguswa basi aweze kuwasaidia. Septeni kwamba alivyokuja na kutupa mipira, kwa hiyo tukaonelea kwamba na tukamuomba Madam Sharifa awe ndio mlezi wa madada. Kwa hiyo tunakuombeni muweze kutusaidia kwa yule ambaye atakayeguswa. Mimi sina mfadhili, lakini kwa sababu tunashukuru, tumehangaika sana. Tumeenda hata tumehangaika kwa kupeleka barua kwa mbunge wetu Mama Angelina Cup kuomba jezi, mipira hatujapewa, lakini barua sio chini ya mbili, lakini kwa sababu tumeona kwamba kutoa ni moyo, lakini sisi tumesaidiwa na Mwenyezi Mungu awajalie sana Desk and Chair Foundation, awajalie awape umri mrefu. Kwa kweli wana moyo, wametusaidia na sisi tunawathamini sana.
Mimi kwa majina naitwa Abubakar Juma. Nashukuru sana taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa kunisaidia mimi kama mchezaji.
Naishukuru The Desk and Chair Foundation kutuletea mipira. Tena kwa mara nyingine tunahitaji msaada wao kutuletea vifaa, tuna jezi, viatu, koni, uwanja pia ni mbovu, kama wana uwezo wa kututengenezea tutengenezee.
Tunapenda kuishukuru taasisi ya The Desk and Chair kupitia kwa mkurugenzi wake Alhaj Septen kwa kuweza kutushika mkono kutuletea misaada. Kwa hiyo tunaiombea taasisi hii, Mwenyezi Mungu aijalie kila la kheri, na vile vile wafanyakazi wake Mwenyezi Mungu awaondolee yale mazito ambayo yanawasumbua. Kwa kweli wametuunga mkono, wameshika mkono, tunaomba waendelee kusupport.